Ingia, nimeona kwenye mabanda pale kuna wenzetu wanafanya shughuli za kiuchumi, wanajitahidi. Sasa tunataka, na hii lazima tulifanye kwa bidii, kwa kushirikiana, hizo shughuli za kiuchumi wanazozifanya ziwe viwanda. Na viwanda sio lazima una jengo likubwa, ndio kuna viwanda vya namna hiyo, lakini hata viwanda vidogo vidogo vya kusaidia, unakuwa na kamtambo kao kadogo na kusaidia kuzalisha asali, kinakusaidia kufanya nini, kusuka ile mikeka na vitu kama hivyo, kusindika mazao yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kauli mbiu hii inatuambia tuimarishe miundombinu ya kuwasaidia na hawa kina mama wa vijijini washiriki kwenye uchumi wa viwanda. Na hili sisi kama wizara inayoshughulikia masuala ya kina mama tutalisimamia kwa bidii. Leo ni siku ya kihistoria vile vile, kwa sababu katika siku hii tunapata fursa kama nchi, lakini kama wananchi na mtu mmoja mmoja, kutafakari, kuchambua, kujadili, kubadilishana mawazo, kuhamasishana, lakini kujengeana uwezo na kukumbushana baadhi ya mambo. Baadhi ya mambo haya ni haya yafuatayo. Moja, tutambue mchango mkubwa wa kina mama na kina dada wanaoishi vijijini katika masuala ya maendeleo, hasa katika uzalishaji wa chakula. Mimi niwaambie kina mama na kina dada, sisi huku mjini tunajidaidai tu, lakini nyinyi mkipunguza kuzalisha chakula tunakufa njaa. Si mnanielewa eh? Kwa hiyo tutambue huu mchango kwamba hawa kina mama na kina dada zetu ndio wanatulisha nchi nzima, lakini sio nchi nzima tu, na dunia, si kwetu, na duniani kote. Kwa hilo ni moja, tutafakari na tulitilie maanani, tulifanyie kazi. Na bahati nzuri tuko hapa, tunachukua, tumesikia maoni hapa kutoka kwenye risala, tunachukua, tutafanyia kazi. Mbili, kubuni mikakati. Inatupa nafasi, siku hii inatupa nafasi ya kubuni mikakati ya kutokomeza mila na desturi zile ambazo zinamkandamiza mwanamke, zile ambazo hazifai. Labda niseme mila zetu ni nzuri sana, sitakubali eh? Kuna mtu anaweza kusema ngoma zilikuwa nachezwa hapa ni mbaya? Ni safi. DC hapa alikuwa ananiambia hii ndio Chamwino, hii ndio safi eh. Na mimi nakubaliana naye. Lakini kuna baadhi ya mila na desturi ambazo kidogo zinamkandamiza mwanamke. Baadhi ya mila hizo ni zile zinazoruhusu watoto wadogo, hawa mabinti wadogo, mabinti zetu hao, waolewe badala ya kwenda kusoma. Hizo mila hazifai. Au kuna mtu mwingine anasema mimi sisomeshi mtoto wa kike. Na hizo mila hazifai au tabia hizo hazifai. Kwa hiyo siku hii inatupa fursa kubuni mikakati ya kutokomeza mambo kama hayo, mambo ambayo hayafai. Lakini pili au tatu, kukuza uzoefu na uwezo wa wanawake na wasichana na wananchi wengine kuhusu fursa zilizopo za kujiletea maendeleo. Fursa ziko nyingi. Fursa ziko nyingi. Ni juu yetu kuzichangamkia. Lakini hatuwezi kutosheka na fursa zilizopo, inabidi tutumie fursa na tubuni fursa zingine. Lakini la nne, siku hii inatupa fursa na nafasi ya kupata mrejesho kwa kina mama wanaoishi vijijini kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanawasaidia ama yanawakwaza katika kujiletea maendeleo. Na kama nilivyosema, sisi tutajitahidi, hatuna msamaha hapa, lazima tufanye jitihada kuboresha haya. Lakini na la tano ni kuhamasishana, kuongeza hamasa ya wadau mbalimbali kusaidiana katika kuleta huduma au kuboresha huduma vijijini.
Wanawake na kina mama wanaoishi kijijini ni tegemeo la dunia na ni tegemeo la taifa. Hapa kwetu ni asilimia 36 ya wanawake ya Watanzania wanaishi vijijini, na hawa ni akina mama. Na haya inatokana na makadirio ambayo Ofisi ya Taifa ya Takwimu ilifanya.
Wanawake wa kijijini pamoja na kutunza nyumba zao ndio walezi wa taifa, kwa sababu watu wasiposhiba hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa ukaona lazima tuwe na siku maalumu ya kuwaenzi wanawake wa vijijini. Na kwa mara ya kwanza kufuatia azimio hilo namba 62 mkwaju 136, siku ya wanawake wa vijijini wanaoishi vijijini iliadhimishwa mwaka 2008. Na sisi Tanzania tukaona ni vema tukaanza kuiadhimisha siku hii kwa ngazi ya kitaifa, na nyinyi mkawa wanufaika wa kwanza mkateuliwa, lakini tuwashukuru kwamba mlikubali tuje tukae hapa. Na kauli mbiu ya kimataifa inazungumzia miundombinu endelevu, huduma na kinga kwa ajili ya kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana. Lakini sisi katika ngazi ya taifa tuliona ni vema tutafsiri mazingira yetu na vipaumbele vyetu kwamba serikali ya awamu ya tano inajielekeza katika ujenzi wa viwanda. Hatutakuwa na viwanda vilivyo bora kama watu wana njaa, na wazalishaji wakubwa wa chakula ni wanawake. Kwa hiyo tukaitoa na kuiita kauli mbiu ya mwaka huu ikawa katika ngazi yetu ya taifa ni kuelekea uchumi wa viwanda, tuboreshe miundombinu na huduma za jamii kwa wanawake na wasichana wanaoishi vijijini. Hii ndio kauli yetu mbiu ya mwaka huu. Na siku hii iliamuliwa sio tu tutafanya leo, lakini kila mwaka katika tarehe kama ya leo nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa duniani kote wanakuwa wanaadhimisha siku hii. Kwa hiyo sisi hapa leo Tanzania kupitia hadhara hii ya Manchali B tunaungana na wenzetu wengi maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali duniani kuiadhimisha nchi hii. Kwa hiyo naomba watu wa Manchali muiweke kichwani siku ya tarehe 15 Oktoba kila mwaka kwamba ni siku ya kimataifa ya wanawake wanaoishi vijijini. Asanteni sana.
Makofi mengi kwake. Baada ya Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na meza yako kuu, baada ya maelezo hayo mafupi.
Jina naitwa Rose Masima, ni mkazi wa kijiji cha Manchali B. Sisi wakina mama, ili tuepukane na adha hasa ya uchumi, tunahitaji tuboreshewe kwa mfano huduma ya maji na hata kilimo pia. Tukipata mazao yetu tupate na sehemu ya kufanya nini, ya kuuzia. Hata kilimo cha nyanya pia tunalima, lakini hatuna kwa kupeleka. Kwa hiyo tunaomba hata masoko tupate hapa kijijini ili tuweze kujikwamua na kilimo. Hasa kilimo najua ndio uti wa mgongo kwa sisi vijijini. Sasa kama tukipata kwa mfano hata mashine za kuboreshea kwa mfano nafaka zetu, kwa mfano nyanya, tupate mashine, tutalima tukiwa na uhakika kuliko kwa mfano mwezi uliopita nyanya zilifurika, hakuna soko. Kwa mfano dumu moja shilingi 2000, sasa 2000 haifanyi kazi yoyote. Tuna wanafunzi wanasoma, mahitaji tunakuwa hatuna. Kwa hiyo mimi ombi langu serikali waangalie hata vijijini, kwa mfano masoko ya biashara na watoto Kwa mfano wanaomaliza saa 7 hawana sehemu pa kwenda, lakini kama kijijini kutakuwa na ajira ndogo ndogo watafanya hapa kijijini kwetu kuliko kwenda nchi na hii sehemu, kwa mfano Dar es Salaam kuingia kufanya nini, kuingia kazi hiyo ya kubembeleza watoto wa watu, mwisho wanapata matatizo. Lakini kama ajira itakuwa hapa kijijini itakuwa afadhali, maana atakwenda hata kulima nyanya, kilimo kinasaidia.